Vingine visikiti vingine vidogo vidogo.
Slowly slowly.
Sasa katika hiyo sehemu ambayo kwamba iko na traffic light, maeneo kama hayo hapo ndio sehemu ambayo kwamba iliyochimbwa hayo mahandaki. Kwa hivyo hapa ndio saba masajid, waona kisikiti kimoja kidogo hicho hapo juu ya jabali, msikiti mwingine huu hapa na msikiti mwingine uko pale na msikiti mwingine yote mwingine iko juu kabisa ya majabali huko.
Mwingine juu kabisa kule.
Nafikiri mtaona kule.
Pale juu kule misikiti ile zamani.
Hapo ndo saba masajid. Na hapa eneo ambayo kwamba lilosimamishwa magari hapo ndio sehemu ambayo kwamba ilikuwa iliyochimbwa mahandaki.
Wa huku hawaendi huku na wa huku hawaendi huku.
Na mazingira hayakuwa kama hivi, huku kulikuwa na majabali na huku na majabali, na maana hapa kichimba shimo njia yote ndio imekuwa covered. Kwa hivyo aliyeko huku hapa kutoka huku. Naam. Hapo ndio saba masajid, na hapo chini yake tulipopita kwenye gari ndio sehemu ambayo kwamba iliyochimbwa mahandaki.
Kawaida anazungumza hapo
Kwa hivyo inshallah sasa hivi tuseme kwamba tumemaliza ziara yetu. Sasa hivi alhamdulillah tunaelekea nyumbani kwetu kwa ajili ya matayarisho ya swala ya dhuhuri.
nyumbani.
Inshallah.
Shukran.
Naam.
Baba, pita kwa huko. Pita kwa huko. Wewe simamia hapa, wapite huko hapo. Tayari waangalie. Pita kwa huko, pitani kwa huko. Zama. Nenda hivi. Huko.
Khandak ni neno la Kifarsi. Bila shaka tunamjua au tunamsikia Salman al-Farisi. Salman al-Farisi ambaye naye historia yake ni kubwa sana. Historia yake mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita vituo vingi ambavyo vyote ni vituo vya kusisimua. Kwa hivyo ndipo tunapokwenda sasa hivi Saba Masajid, ukitaka paite Khandak au mahala palipopiganwa vita vya Ahzab. Vinajulikana kwamba ni vita vya Khandak kutokana na ushauri wa Salman al-Farisi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowashauri masahaba zake cha kufanya walipofahamu kwamba maadui makundi ya Makureish na Wayahudi wameungana kuja kuwapiga Waislamu ndani ya Madina. Ndio Salman al-Farisi akatoa rai akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi wakati tunapokuwa na vita kama hivi takhandakna, tunafanya khandak. Rai hiyo ikawa nzuri na Waislamu wakaifanyia kazi. Lakini pia vikaitwa vita vya Ahzabi kwa sababu hizbu ni kundi, na imeitwa Ahzabi kwa sababu makundi mengi ya maadui waliungana kwa ajili ya kuja kuwapiga Waislamu ndani ya nchi yao ya Madina. Makundi ya Kikureish wakiwemo Makureish wa Maka, kabila la Ghatfan, wote hawa waliungana pamoja na makabila ya hiyo. Kwa hivyo ukachimbwa mtaro huo au handaki hilo upande mmoja lenye ukubwa huo,
بركة. والله عندنا زول راح يا اخي، نحن مشينا العسكرية طلعنا ثاني خشينا لجوا، هسه دوبي طالع.
urefu wa kilomita futi 7 mpaka 9, ndio futi 7 mpaka 9 kwenda chini.
انا في الدوار دوبي طالع ماشي على القبلتين وعلى سبعة مساجد وبطلع طوال.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa kazi hiyo, ambapo
لا لا اسمع، كب ديزل وامشي طوال عشان ما تتاخر انت يا معتصم.
kila watu 10 aliwapa futi 40.
انا ما عندي شغله بايميل ولا حاجة، بشيل لي سندوتشات.
Kwa hivyo wakawa wanachimba mchana na usiku, kazi ambayo ilichukua muda wa siku 7.
كان شاي ما يتاخر.
Uchimbaji huo ulichukua muda wa siku 7. Katika uchimbaji ilikuwa ni wakati wa baridi kali sana. Wanaingia masahaba mchana usiku wanachimba mpaka ikatokezea kuna shimo, kuna jiwe jabali moja kubwa ambalo hili halikuweza kuvunjika, liliwashinda masahaba. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba limewashinda. Hapa mbele yetu ndio tunafika hapo Khandak, na mlima huu uliopo sasa hivi ndio mlima wa Sila, Jabal Sila, ambapo ndipo walipokusanyika Waislamu wakati walipokuja Ahzab, walipokuja makundi ya maadui. Sasa hivi hapana hilo handaki halipo, lakini baadhi ya visikiti unaviona hapa. Hichi hapa mbele yetu juu kwenye mlima upande wa kushoto ni kisikiti kimoja. Kwa ujumla ilikuwepo hiyo misikiti vidogo vidogo mpaka vikawa takriban 7. Sasa hivi pamejengwa msikiti mkubwa, pana msikiti ule pale, lakini pahala penyewe ni hapa. Hatuwezi kuoneshana shimo kwa wakati huu kwa sababu halikuchukua muda mrefu kufukiwa hilo shimo, kwa sababu halikuwa na maslahi ya kuwepo. Lakini pahala penyewe ni hapa, na kama tulivyoambizana kwamba hatutoshuka kwenye mabasi, tunapita tu kuoneshana hapa mahala penyewe ambapo ni hapa, na huu mlima ndio unaitwa Jabal Sila. Jabal Sila, hapo ndipo walipokusanyika Waislamu wakati walipokuja.
هذه السبع مساجد.
Tayeb. Kwa hivyo hiyo ndio saba masajidi kwa sasa.
هنا
La yujad.
هذا بس.
Ama. Fas akachukua nyundo akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaweza ukajiuliza, hey, masahaba wameshindwa, anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukata kuvunja jabali? Naam, Mtume kaingia kwenye mtaro akaanza kuvunja ile jabali. Hey, alionekana amefunga jiwe kwenye tumbo lake. Kwa nini kafunga jiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwa sababu ya dhiki, njaa, tabu. Lakini yote haya haikuwashughulisha wakaacha kuipigania dini hii. Kufunga kwa hili jiwe, sahaba mmoja anaitwa Jabir bin Abdullah, ilipelekea huzuni, majonzi yakamwingia, akaondoka bila ya kuomba ruhusa, akaenda nyumbani kwake kumuuliza mke wake kama endapo kuna chakula chochote. Mke wake akamwambia hamna, isipokuwa kuna vijiunga kidogo na kinyama kilichobaki kidogo. Akamwambia nitengenezee Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali yake ya leo sasa hivi. Kwa hivyo ikabidi yule mama akafanya vijikate kidogo na mchuzi kidogo, halafu baada ya kumaliza Jabiri akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnongoneza Mtume, akamwita Mtume na akamnongoneza, akamwambia ya Rasulullah, tafadhali nakuomba uje wewe peke yako, uje wewe tu. Kwa hivyo akamwambia kuna chakula kidogo, lakini njoo wewe peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuomba vile na Jabir akatangaza akasema, haya ila baiti Jabir, jamani twendeni nyumbani kwa Jabir. Kwa hivyo Jabiri akasema subhanallah, hawa watu wote hawa mimi nakuja kuwafanyaje jamani? Wakaenda kundi hilo la masahaba wakiwa na njaa maskini. Dunia hawana katika dunia isipokuwa wao wanaangalia akhera yao tu. Walipofika nyumbani kwa Jabiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabiri, mwambie mama asipakue mikate hiyo, alete hivyo hivyo na mchuzi asipakue, niletee. Mtume akaletewa chungu kile cha mikate, akaletewa na kichungu cha mchuzi kile, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapakua kwa mikono yake mitukufu, akaanza kupakua maandazi akijaza kwenye sinia, akapakua, wanakula masahaba radhiallahu anhu, na akitoa mchuzi mpaka masahaba wote radhiallahu anhum wakashiba, na akamwachia mama pale nyumbani. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikono iliyobarikiwa. Unakumbuka kwamba mikono hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mikono ambayo ilikuwa ikichuruza, ikitoa maji katika vita vya Badr. Miujiza ya ukweli wa utume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakarudi wakala, wakarudi katika uchimbaji wa handaki lile usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayeongoza kutia moyo, huku anasema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, ewe Mola, hakuna maisha ya kuyatayarisha isipokuwa maisha ya akhira. Farhamil ansara wal muhajira, basi warehemu watu wa Madina. Ma baqina abadan. Wakamaliza kuchimba mtaro huo, likaja jeshi la maadui likiwa kubwa sana likiongozwa na Abu Sufyan bin Harbi. Huyu Abu Sufyan huyu ndiyo yule aliyekuwa na msafara katika vita vya Badri.
Aliyekuwa na msafara wa biashara ukitoka Sham, na ndiye ambaye alikuwa alikuwa na umahiri, alikuwa ni mtu hodari naye. Basi katika wakati akienda na ule msafara wa biashara, alikuwa mara anautangulia msafara, anakwenda mbele kuangalia usalama wa njia, mpaka ikatokezea pahala pamoja alipokwenda mbele akakutia kinyesi cha ngamia katika njia yake. Msafara unakuja huko nyuma, akakutia kinyesi cha ngamia. Alipokichukua kile kinyesi akakichukua akakinyambua nyambua hivi, ndani yake akakutia kokwa ya tende. Alipokutia kokwa ya tende, ndio akajua hapa huko mbele inaonesha kwamba kuna watu ambao wanatoka Madina. Kwa hivyo machale na yeye akancheza, akaubadilisha msafara wake kupita njia nyingine. Lakini wakati huo huo alishatoa ripoti ya kujua kwamba msafara huu unaviziwa, akapeleka salamu kwa watu wa Maka kwamba waje kuuhami msafara wao haraka. Ndio likatoka jeshi la Makureshi katika vita vya Badr kwa ajili ya kuja kuwapiga Waislamu. Turudi katika vita vya Khandaq. Kwa hivyo wakaja maadui wale, walipofika wakakutia mtaro, hapapitiki. Na yale mengine ambayo kwamba mmeshaelezewa, kwa kuwa muda hautotosha, tutakuwa tumefika nyumbani, sitayarejea tena, kama vile ya Nuaimi bin Mas'ud au ya kabila la Kiyahudi la Bani Quraidha, sitorejea tena huko, lakini tuone tu namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta nusura kwa watu kwa Waislamu. Kwa hivyo jeshi likaja hapa likapiga kambi likauzingira mji wa Madina, likauzingira lakini likabaki nje, hawawezi kupita kuuvuka mtaro ule. Kwa hivyo wakapiga kambi hapo, wakabaki mpaka ilipofika siku ya mwezi 27 tokea siku ya 27 tokea walipokuja, maana yake siku nyingi, mpaka siku ya 27 ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusura yake, akaleta upepo mkali sana, ukaja ukang'oa ng'oa maturubali yao yale, ukaja akaleta upepo huu ambao ulifanya viungu vyao walivyokuwa wakipikia vikageuzwa huko, vikamwaga chakula na kila kitu. Sasa naona tumekaribia kufika, lakini nifupishe fupishe basi. Lakini vile vile pamoja na utaalamu waliokuwa wakitumia masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ukubwa wa jeshi hili alimtaka mmoja katika masahaba zake aende akaangalie ukubwa wa jeshi. Vipi lakini ataweza kuingia katika jeshi la maadui? Ataweza kuingiaje? Akatoka usiku ile sahaba, lakini hawezi mtu kwa sababu hapa ni kuuza roho. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia walahul janna, aende akaangalie hali ya jeshi la maadui, malipo yake ni nini? Malipo yake ni pepo. Kwa hivyo akatoka sahaba mmoja akaenda kule. Alipoingia Abu Sufiani akiwa ndiye kiongozi wa jeshi la Ahzab, machale akamcheza, akaona humu kama kwamba ameshaingia mtu ambaye si katika sisi. Ameshaingia mtu, akaona humu kama kwamba ameshaingia mtu ambaye si katika sisi. Ameshaingia mtu humu, jamani, mujue kwamba humu inaonekana ameshaingia mtu humu katika jeshi letu. Kwa hivyo kila mmoja amkamate aliye karibu naye, amuulize, asije akawa amjue. Kwa hivyo ikatokezea, unajua Waislamu wanakuwa na akili, basi yule aliyetumwa, yule aliyetoka kwa Waislamu kwa ajili ya kwenda kuwaangalia hali ya jeshi la maadui, ndio wa kwanza aliyemshika mwenzake mkono akamwambia ni nani wewe? Kwa hivyo yeye hakupata kuulizwa tena, akasalimika. Na sasa wakati Allah alipoleta nusura hii ya jeshi hili, ndio pale anaposema, unajua sura nzima ilishuka, sura nzima imekuja kwa jina hili, jina la Ahzab, kutokana na vita hivi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan. Zikumbukeni neema za Allah, kumbukeni fadhila za Allah, kumbukeni wakati walipokuja junudu, jeshi la maadui, fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo mkali, wa junudan lam tarauha, na jeshi jingine hamkuliona nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa nusura Waislamu kwa msaada ambao anaujua yeye. Wewe huna haja ya kusema kwamba Allah alete mvua ya mawe, Allah alete kitu gani.
Yeye muombe nusura tu, anajua yeye msaada gani akuletee. Kwa hivyo hapa jeshi aliloleta Allah Subhanahu wa Ta'ala ni upepo mkali, lakini pia anasema jeshi jingine lam tarauha, hamkuliona, ambapo ni malaika hawa. Na malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapeleka Allah kwa ajili ya kuwasapoti Waislamu. Kwa kuwa tumesha fika mahujaji, nadhani tufike hapa. Maswali yanakaribishwa wakati wote, unaweza ukauliza inshallah. Hivi kwa ujumla hapa ndio huwa tumekamilisha ziara zetu za maeneo ya kihistoria. Haidhuru kuna maeneo mengi sana, lakini huwa tunawapeleka katika yale maeneo yaliyokuwa ni mashuhuri na yenye athari kubwa katika Uislamu. Kwa takriban kwa ujumla huwa tunatembelea maeneo manne makubwa, ukiachilia mbali Bakii na sehemu nyingine za hapa hapa ndani ya Madina, lakini huwa tunawapeleka kwa kuanzia Masjidi Quba. Baada ya hapo moja kwa moja tunarudi kwenda Uhud. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tunaanzia Masjidi Quba. Huwa tunaanzia Masjidi Quba ili watu kuzipata zile fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akijitoharisha nyumbani kwake kisha akaenda Masjidi Quba. Kwa hivyo huwa tunatia udhu nyumbani na tukaenda Masjidi Quba moja kwa moja, tukasali rakaa mbili. Baada ya hapo ndio tunakwenda katika mlima, katika eneo la Uhud ambapo kuna mlima mashuhuri, mlima wa Uhud. Na baada ya mahujaji wetu kusha kuzunguka hapa na pale kujionea wenyewe na kupanda kijilima kile kidogo cha Rumat, huwa tunaondoka kuelekea eneo la tatu ambalo ni Kiblatain. Na Kiblatain kama tulivyofahamishana ni mnasaba wa kugeuzwa kibla. Baada ya hapo ndio huwa tunakwenda katika sehemu iliyopiganwa vita vya Khandak, yani kwa sasa hivi panaitwa Saba Masajid. Kwa hivyo hapa ndio huwa inakuwa ni eneo letu la mwisho katika maeneo makubwa tunayotembelea, na hapo huwa tunarudi nyumbani ili kuhakikisha kwamba mahujaji.
Karibuni mahujaji wetu wa 2019. Tunaendelea na ziara yetu ya Madina insha Allah, na leo tumefanya ziara rasmi. Miongoni mwa chakula ambacho tunatumia jioni ni kama ifuatavyo. Kuna vile ambavyo tumevizoea sana kule nyumbani, kuna kababu, pweza, chipsi, mikate, matunda na vinginevyo. Kwa hivyo tafadhalini tuendelee na chakula cha usiku. Asante. Alhamdulillah, katika ziara ya leo tumefanikiwa kupata mabasi mazuri, na sio kwamba tumefanikiwa kwa bahati mbaya, yaani tumejitayarisha kwa mabasi mazuri ambayo ni ya 2020, yaani kuna advance ya mwaka mzima mbele, na hii ndio taratibu zao wenye mabasi au wenye magari wanapendelea sana kutoa sample za mwaka wa mbele. Kwa hivyo na sisi kwa mwaka huu tumeanza kuyatumia ya 2020, na hii itakuwa kwa mashairi na safari ya Maka ya Madina kuelekea Maka. Asante. Mungu basi eh?
Nyama unakula engineer?
Karibu salad kwa wingi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uwezo, si uwezo wetu wa kibinadamu, isipokuwa yeye ndio alitujalia kuja kufanya ibada ya hija. Na sisi katika taasisi yetu tumeanzia Madina. Kwa hivyo tumekaa takriban siku 8-9 hizi. Alhamdulillah, tumehudhuria katika ibada katika msikiti mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefanya ziara kumzuru yeye, tumekwenda katika mahali mbalimbali, mahala mahistoria ya Uislamu, tumekwenda kuzuru makaburi katika Baqi, tumekwenda katika Masjidi Quba, tumekwenda katika mlima Uhud na katika maeneo mengi ya historia. Kwa ujumla, ikawa hali ya hewa ni joto ukienda msikitini, Lakini tumeimudu, tumesali sala zote kwa wakati, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo inshallah nategemea kesho Jumapili wenye uhai na uzima wameshafanya matayarisho yote kwa kuelekea Maka ili kufanya ibada ya umra na hatimaye kuanzia mwezi 8 huko kuanza ibada ya hija. Kwa ufupi, kwa kweli huduma za taasisi yetu hii Mothercare Istiqama ni huduma za hali ya juu sana kabisa kabisa. Viongozi wetu kwa kweli wanatuhudumia katika huduma mbalimbali za vyakula, kutuelekeza hapa na pale. Kwa hivyo tunashukuru sana kabisa. Kuna mashirikiano ya kutosha, usilolijua unaelekezwa, masemina, maelekezo mengi kabisa. Kwa hivyo kila mtu anamudu katika lile jambo ambalo kalikusudia kulifanya. Kwa hivyo tuwaomba inshallah wenzetu wengine, Mwenyezi Mungu atakapopa uwezo, basi wasafiri kuja katika kufanya ibada ya hija kwa kupitia taasisi hii ya Mothercare Istiqama, watafaidi kwa kweli pesa zao, na inshallah yale ambayo wamekusudia hija zao, umra na ziara, inshallah zitafanikiwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabalie hija yetu na umra ili turudi katika majumbani kwetu kama vile tumeza.
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله لبيك الله لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم.
Chama neno.
Inshallah tunaelekea Maka sasa kutoka hapa Madina kwa ibada ya umra pamoja na haji. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama.
Bismillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeamka salama, na sasa tunatarajia kuanza safari yetu ya kuelekea Maka inshallah. Tutapitia katika kituo cha Mikati kwa ajili ya kuhirimia, na baada ya hapo Mungu akipenda tunategemea kuelekea Maka. Tutakapofika tutapumzika kidogo, na baadaye tutakwenda kutekeleza ibada zinazofuata kama tawafu, sa'i, tutaenda kufanya inshallah.
Alhamdulillah kwamba alhamdulillah kwa siku zetu 8 ama 9 tulizokaa Madina, uongozi ulijitahidi kupanga program na kutuelekeza nini cha kufanya, kuanzia time za kwenda msikitini, time za kupumzika, ili kujitayarisha vizuri na ziara ibada yetu hii ya Umra ambayo tunaanza leo au tunaianza leo kutokea hapa Madina kwenda kuelekea Maka. Na siku zetu zote tulokaa Madina, alhamdulillah tunashukuru kwamba hatujapata tabu yoyote na hakukuwa na tatizo lolote katika ukaaji wetu hapa.
Ameelezea hali ya mabasi na usafiri ujumla. Uko vizuri?
Kwa utaratibu ambao tumepangiwa na uongozi na utaratibu ambao mabasi yenyewe yamejipangia, mpaka sasa hivi hakuna tatizo katika usafiri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tunaomba Mungu leo tunaelekea Maka inshallah. Tumemaliza Madina siku 9 inshallah. Kwa hiyo inshallah mahujaji wetu wako kamili wote inshallah, na mabasi yetu ndio kama haya unayaona 2020 hiyo alhamdulillah. Tunategemea inshallah itakuwa salama inshallah. Hija nzima inshallah tutatumia haya tuliyotumia kwa ajili ya ziara inshallah, na leo tunakwenda Madina, tutakwenda nayo Arafa, Mina, yote inshallah biidhnillah. Barakallahu fiik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu mahujaji, tayari tumeingia katika mikati na tutateremka hapa kwa utaratibu maalumu kama vile ambavyo kwamba tulikuwa tukiambizana. Kwa yule ambaye kwamba hana udhu atakwenda kuchukua udhu, na atakaye kwenda kusaidia na kusaidia, lakini vile vile tutakwenda katika utaratibu maalum ili tusije tukapokeana. Na sihaba, alhamdulillah, sasa hivi inaonekana kwamba mikati haina watu wengi, kwa hivyo inshallah itakuwa ni urahisi kwetu. Kwa hivyo inshallah magari yatakaposimama tutasubiri wenzetu pale, tutakuwa na utaratibu maalum kama ambavyo kwamba tumekubaliana inshallah.
Bahati kweli kweli. Kuna zahma hivi.
Kisha
Rashid hana disiplini ya
Angalieni
Tusimame mbele hapa, tusimame mbele inshallah.
wanaume tuko ngapi?
11.
11.
Namba 3, namba 3.
Ewa.
Sasa unaniona?
Naona unatuchanganya kwenye
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tumefika eneo la Mikat. Hili ndio sehemu tutafanya tutahirimia hapa inshallah. Na tumefika sasa hivi mabasi yote matatu kama tumeshafika hapa, na inshallah tutaswali swala ya dhuhuri hapa hapa, alafu tutaswali asri hapa hapa safar, alafu inshallah tutaswali raka mbili za ihram, tutahirimia hapa inshallah, na tutaondoka na nia kamili.
Kuelekea Maka kwa ajili ya ibada ya Umra insha Allah.
Bo pian bia bunga.
لبيك الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Hapa tupo katika mikati ya Dhulhulaifa ambayo ni mikati ya watu wa Madina. Kwa jina jingine panaitwa Biaru Ali, na eneo hili ndilo eneo ambalo wale wenye kukusudia ibada ya umra, wenye kukusudia ibada ya hija ambao ni wakazi wa Madina au wale ambao kwamba wanapitia katika eneo la Madina, eneo hili ndilo eneo la kuhirimia. Na alhamdulillah tumefika na mahujaji, tumefika vizuri, tumefika salama, na sasa hivi wako hapa kwa ajili ya kuhirimia, tukiendelea na safari yetu ya Maka kwenda kutekeleza ibada ya umra kwa ajili ya ibada ya hija aina ya tamattu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mahujaji wa watukufu, hapa sasa ndio tunaanza amali zetu za umra. Kwa wote kule Madina tulikuwa tunafanya ziara tu ya mahala ambapo kuwa tumemtembelea pamoja na msikiti wa Mtume na kuswali swala zetu 40. Lakini leo sasa hivi tunaanza amali za umra. Mwenyezi Mungu atujalie ziwe rahisi kwetu sisi. Amali ya umra inaanza kwa nia, na nia inatiwa kwenye miqat, na miqati ya watu wa Madina ambao tuko sisi ndio hapa sasa hivi. Na alhamdulillah tumeshanuia, tumeshaswali raka mbili, na huko zamani tulifundishwa namna ya kutia nia. Kwa mfano, labbaika al-umra Allahumma labbaika umra, au labbaika Allahumma al-umra. Ikiwa unaswali unahiji wewe mwenyewe, ikiwa unamhijia mtu unasema Allahumma labbaika umra an fulani, unamtaja yule ambaye kuwa unamhijia. Kwa hivyo tusiondoke hapa ila kila mmoja akatia nia. Na sasa hivi sisi tutaanza sote tuitikie, na yule ambaye kuwa anamhijia mtu atamtajia yule mtu. Kwa hiyo tunasema labbaika al-umra
Labbaik al-umra
wa haramtu biha wa haramtu biha muhtasiban lillahi ta'ala.
alhamdu biha
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك La sharika lak.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Tunapofika katika mji wa Makka, jambo la mwanzo kabisa ambalo tunalifanya huwa tunahakikisha kwamba mabasi yanatufikisha mpaka nyumbani, na tunapofika nyumbani katika hoteli ambayo kwamba tumeikodi, tunateremka pale pamoja na mahujaji, pamoja na kuhakikisha kwamba mizigo yetu imeteremshwa katika hali ya usalama, na kuhakikisha kwamba kila hujaji amepata begi lake na liko kamili, na vile vile amepata sehemu yake ya makazi, nikimaanisha chumba cha kulala, pamoja na kuweza kufanya shughuli zake mbalimbali. Katika nyumba hapa huwa tunapumzika kwa kiasi cha mahujaji kuweza kupata chakula na kujipumzisha kwa kujimwagia maji kidogo, pamoja na kuchunga mipaka ambayo kwamba imewekwa kwa yule ambaye kwamba ametia nia ya kuingia katika ibada ya hija au umra.
Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuingiza mahujaji wetu wote katika mji wa Makka, wamekitokea katika mji wa Madina, alhamdulillah. Na hivi ndio mahujaji wanaingia nyumbani mwao ili kwenda kupumzika kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye kufanya umra. Inshallah mambo mengine yatafuata baadaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumefika Makka, tumefika salama kutokea Madina. Tumeianza safari yetu leo mchana kutoka Madina kuja Makka, na alhamdulillah tumefika wakati mzuri. Tumeingia hapa kabla ya swala ya Isha, tumeshusha mahujaji na bado mizigo inaendelea kuteremshwa. Safari kwa kweli ilikuwa ni nzuri, tumekuja salama, njiani hatukupata matatizo yoyote, mabasi yalikuwa katika mazingira mazuri kama yanavyoonekana. Alhamdulillah, na mahujaji wamefurahi. Kwa sasa hivi tunachokifanya zaidi, baada ya kuwapatia mahujaji funguo zao za vyombo vyao, tunawataka wapumzike kidogo, watakunywa chai, watajitia maji kidogo kuondoa kujipata uchangamfu wa mwili, alafu tutapanga taratibu za kwenda kuwapeleka kufanya tawafu ili kuweza kukamilisha ibada nzima ya umra ambayo inshallah tunategemea mpaka kufikia alfajiri ya usiku huu wa leo itakuwa tayari mahujaji wetu wote wameshamaliza kutekeleza ibada ya umra. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe ili tuweze kuifanya vizuri ibada hii, tuende kwa usalama kabisa na tupate ujira ambao kwamba wenye kutarajiwa sana.
Wallahi shekhe kamaliza kila kitu, mabasi ndio kama hayo yanaondoka, abiria wote wameshashuka, mahujaji wote wameshuka, wanaingia kwenye vyumba vyao inshallah. Ukajiandaa kupumzika na kupata chakula cha usiku inshallah. Baadaye viongozi watapanga utaratibu wa kwenda kufanya ibada ya umra. Tumefurahi sana, safari ilikuwa ni nzuri sana, nyepesi sana. Tumestarehe na mabasi ya mwaka 2020. Tushaanza kuyatumia mwaka huu 2019. Tunashukuru sana uongozi wa Mothercare kwa maandalizi mazuri sana yaliyofanywa ya hija ya mwaka huu 2019. Shukrani.
Taratibu ndio ule ule ambao kwamba tulielezwa. Hakuna haja ya mtu kuwa na wasiwasi wala kujitisha. Tutakwenda kufanya tawafu, tutaondoka hapa kwa pamoja kwa mujibu wa magurupu ambayo kwamba tutagawiwa kulingana na hali zetu, na tukifika kila mmoja wetu inshallah atapata fursa ya kufanya tawafu hiyo. Tutaingia ndani ya msikiti, ingawa kabla ya hapo tutasimama kidogo, tutaulizana kwa sababu hali zetu zinatofautiana.
Kama kutakuwa kuna mtu ambaye kwamba anahitaji kwenda msalani, basi utafanyika utaratibu maalum kuhakikisha kwamba anakwenda msalani na anakamilisha mahitajio yake kabla ya kuingia katika ibada ya tawafu. Tawafu ni ibada ambayo kwamba inahitaji kutia udhu. Kwa hiyo tutatia udhu wetu kamili, bila shaka sote tuna udhu kwa sasa hivi. Alhamdulillah. Kwa hiyo tutaingia ndani ya msikiti moja kwa moja. Tutakapoingia ndani ya msikiti, dua ya kuingia msikitini tunayoijua tutaisoma hiyo hiyo, bismillahi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Allahumma ftah li abwaba rahmatik, kama tunaijua. Kama huijui hakuna ulazima huo. Almuhimu, tutaingia msikitini, tutanyoosha kwa pamoja mpaka tutaanza kuliona Alkaaba. Ukiliona Alkaaba utasoma dua yoyote ile ambayo kwamba wewe mwenyewe utataka kuisoma, hata kama itakuwa ni ya Kiswahili. Huku tunaendelea na mwendo kutafuta katika sehemu ambayo kuna kipembe chenye Hajar al-Aswad. Tukifika hapo, hapo ndipo tunapoanza tawafu yetu. Kwa tutaelekea upande wa Hajar al-Aswad na kunyoosha mkono mara moja tu na kusema bismillahi Allahu Akbar. Tena baada ya hapo sasa tutaendelea kuzunguka mzunguko wa kwanza. Tukifika pale katika Hajar al-Aswad tutasema tena Allahu Akbar, tunakwenda mzunguko wa pili. Tukifika katika Hajar al-Aswad tutafanya hivyo mara saba kama tulivyofahamishwa katika semina. Baada ya hapo tutaswali nyuma makamu Ibrahim rakaa mbili. Rakaa ya kwanza ni sunna kusoma Suratul Fatiha pamoja na Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili ni sunna kusoma Suratul Fatiha pamoja na Qul huwallahu ahad. Baada ya hapo utaomba dua yoyote ile ambayo kwamba unaitaka wewe mwenyewe kidogo tu, halafu tutaondoka tutakwenda kunywa maji ya Zamzam. Kuswali nyuma Hajar al-Aswad, kama hukupata nafasi hiyo, hakuna ulazima huo, bali unaweza kuswali sehemu yoyote ile pale msikitini, na ikawa ni sawa sawa kwamba umeswali katika nyuma ya makamu Ibrahim, samahani, nyuma ya makamu Ibrahim. Kwa tutakwenda kunywa maji ya Zamzam, na kama ilivyoelezwa katika semina, utakunywa, utakosha uso wako vizuri, utajirashia rashia kidogo kichwani kwa wanaume. Wanawake tulisema inatosha kwako kunywa na kunawa uso, usijimwaie maji kichwani, kwa sababu utakapojimwaia maji kichwani maana yake unaondosha stara yako, na ukiondosha stara maana yake wewe huna ibada tena. Na tulisema tu wazuri wa kuchagua, usije ukakimbilia kufanya la sunna, hatima yake ukaja ukaharibu ule wajibu ambao kwamba ndio lengo lilokusudiwa. Kwa hivyo tukimaliza kunywa maji ya Zamzam, na tutakunywa kwa mujibu wa nia zetu, kwa sababu Mtume sallam kasema mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam hufanya kazi kwa mujibu wa nia ya mnywaji. Tuna matatizo yetu mengi, si wakati wa kuelezana hayo, lakini tuitumie fursa vizuri. Baada ya hapo tutakuwa tayari tumemaliza nguzo ya pili ambayo ni tawafu. Tutakwenda zetu katika upande wa majabali mawili ya Safa na Marwa. Tutaanzia na jabali la Safa. Tukifika hapo tutapanda katika kijilima hicho, huku tukisema inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kama tutakuwa tunaikumbuka aya hiyo. Hakuna dua maalum ambayo kwamba lazima imewekwa, ukifika hapo lazima usome dua hiyo. Tumefahamiana vizuri, na tujitahidi kwa kadri tutakavyoweza kile ambacho tutakuwa tunakiomba tujue tunaomba nini. Kutoka Safa na kufika Marwa, huu ni mzunguko mmoja. Ukitoka Marwa kuja Safa ni wa pili, kutoka Safa kwenda Marwa wa tatu, Marwa kuja Safa wa nne, Safa kwenda Marwa wa tano, Marwa kuja Safa wa sita, Safa kwenda tena Marwa, huu unakuwa ni mzunguko wa saba, na hapa tutakuwa tayari tumeshamaliza. Lakini itakuwa ni nguzo ya tatu tu ambayo tumeimaliza. Itabakia nguzo moja ambayo ni ya kunyoa au kupunguza. Kwa wanaume alhamdulillah, vinyozi wapo wengi, na pale bahati nzuri kuna kinyozi, na huko kote tutakaopita kuna vinyozi, na sisi wenyewe tunaweza kunyoana, lakini kwa wanawake vile vile wanaweza kunyoana, kupunguzana nywele, ima wenyewe kwa wenyewe wanawake, au kama mtu ana maharimu yake, lakini wanahitaji kupata pahala pa stara, na hakuna sehemu nyingine iliyokuwa mnasaba ya stara isipokuwa ni kurudi nyumbani, na shughuli hizo zikafanyiwa hapa hapa hoteli katika stara iliyokuwa. Ukimaliza hapo Kwa sasa ibada ya umra imekamilika, na yale mambo ambayo kwamba tokea juzi tulikuwa tunahusiana kwamba watu wajizuilie baada ya kutia nia ya umra, sasa yatakuwa yamefunguka na tutarudi katika maisha yetu ya kawaida. Mimi nifikie hapo, kisha shekhe kama cha kuongezea, alafu kama kuna mtu ana swala lolote atauliza.
لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Inshallah tumeshafika, jana tumefika, leo tunaanza umra na uchaguliwa watu ambao wanahisi hawawezi na wameshapitishwa na mashehe na madaktari, kwa kweli hawawezi kufanya tawafu wakiwa kwenye vigari. Kwa hivyo wao wanaenda tofauti na wanaweza kutembea kwa miguu, wanaenda tofauti. Kawaida utakuwa na grupu zaidi ya tatu, wanaweza kwenda kwa haraka sana, wanaweza kwenda kidogo kidogo na wa vigari. Leo inaonekana ibada ya umra itakuwa nyepesi. Kwa hivyo Mungu inshallah tufanyie wepesi, kwa sababu kama inavyoonekana sehemu nzima kama hakuna watu. Kwa hivyo watu wakiwa kidogo, inshallah mambo mengi yanakuwa mepesi.
Alhamdulillah, tumeshawaleta mahujaji wetu kwa utaratibu ulio mzuri. Tumeweka kitako hapa chini, tumewapa maelezo ya kutosha kuhusiana na tawafu, na sasa tunawaongoza moja kwa moja kwenda nao kuanza tawafu insha Allah.
Tayari tuko vizuri sote, tuanze.
Watu wote wako na udhu,
Kuna udhu sote,
hakuna mtu ametoka na udhu.
manake hii sala hii sawa wazee.
Ibada ya umra kama inavyojulikana katika vitabu vya kifiqhi vilivyoelezwa kwamba ni ibada ambayo kwamba inaanza na swala zima la kuhirimia, na tayari mahujaji wamekwisha kuhirimia tokea tulipokuwa katika mikati ya Dhulhulaifa. Kwa kitendo kinachofuatia sasa hivi ni kuingia ndani ya msikiti na mahujaji kuanza kufanya ibada ya tawafu, ambayo tawafu maana yake ni kuzunguka nyumba ya Al-Kaaba mara saba kwa kuanzia mzunguko wako kutoka katika Hajar al-Aswad na kumalizikia katika Hajar al-Aswad, ambao huo utakuwa ni mzunguko mmoja, na hujaji hutakiwa azunguke mizunguko saba. Baada ya kumaliza mizunguko saba hiyo, atatafuta sehemu ndani ya msikiti na ataswali nyuma ya makamu Ibrahim rakaa mbili, kisha ataomba dua kidogo, na baada ya kumaliza kuomba dua ataelekea katika maji ya Zamzam na atakunywa maji ya Zamzam. Na baada ya kutoka kunywa maji ya Zamzam, hujaji atatakiwa kuelekea katika eneo la Safa na Marwa kwa lengo la kufanya ibada ya sa'i. Kama tunavyofahamu katika vitabu vinavyoeleza kwamba anaanzia katika Jabal Safa na anateremkia kuelekea upande wa Marwa, na katikati hapa atakuta taa za kijani, na kuanzia hapa ambapo anaziona taa za kijani hizi, basi hujaji kwa mwanamme atatakiwa kidogo kukazanisha mwendo kwenda kwa kutroti, atakazanisha mwendo kwa kutroti mpaka pale ambapo ataziona tena taa za kijani zimemalizikia, na hapa atatakiwa kwenda mwendo wa kawaida mpaka atakapofika upande wa Jabal la Marwa. Na hali hii ya kukazanisha mwendo katika taa hizi za kijani inakuwa ni kwa mwanamme tu, ni sunna kufanya hivyo. Ama kwa wanawake watatembea mwendo wa kawaida. Hujaji atakapotoka Jabal Safa na kufika Marwa, huu utakuwa tayari ameshakamilisha mzunguko mmoja. Tena ataondoka kutoka Marwa kuja tena Safa, na huu utahesabiwa kwamba ni mzunguko wa pili. Kadhalika katika kutoka kwake Safa Marwa kuja Safa, akizikuta tena taa zile za kijani, basi vile vile kwa mwanamme atatakiwa kukazanisha mwendo, ama mwanamke kama tulivyotangulia kuelezea awali atatembea mwendo wa kawaida.
Kutoka Marwa mpaka kufika Safa, huu utakuwa ni mzunguko wa pili kama tulivyosema. Kisha atatoka tena Safa ataelekea Marwa, utakuwa ni mzunguko wa tatu. Atatoka Marwa kuja Safa, mzunguko wa nne. Safa kwenda Marwa ni mzunguko wa tano. Marwa kuja Safa utakuwa ni mzunguko wa sita, na atatoka tena Safa kuja Marwa, huu utakuwa ni mzunguko wa saba. Na hapa tayari hujaji atakuwa ameshakamilisha sa'i yake ya mizunguko saba, na kitakachofuatia tu baada ya hapo ni kunyoa nywele zake au kuzipunguza. Kwa wanaume atanyoa nywele zake au atazipunguza kichwa kizima. Ama kwa upande wa wanawake, kama sheria inavyosema kwamba atapunguza nywele zake kwa kiasi cha inchi moja, ambapo atayakamata mashada ya nywele zake kama atakuwa na misuko, na atayakusanya yote kwa pamoja na atazipunguza kwa kiasi cha inchi moja. Baada ya kumaliza harakati hizi za ibada katika msikiti mtukufu wa Makka, ibada ya Umra, Istiqama Mothercare, tuna kawaida tunawakusanya mahujaji wetu, na baada ya hapo tunakuwa tunaondoka nao na kurudi nao nyumbani, hali ya kuwa tayari mahujaji wale wameshatimiza ibada ya Umra. Na kwa kipindi chote hichi baada ya kutimiza ibada ya Umra, hujaji atakuwa yuko huru, anaweza kufanya mambo yake ya kawaida na atarudi katika kuishi maisha yake ya kawaida na kusubiri siku ya mwezi 8, ambapo hapo sasa itafuatia kutia nia ya ibada ya hija na kuelekea katika viwanja vya Mina.
Alhamdulillah, nimemaliza umra, nashukuru. Alhamdulillah, nimemaliza umra, nashukuru. Ilikuwa nzito kidogo, lakini alhamdulillah Allah alifanya wepesi. Tumemaliza na mahujaji wote wamemaliza salama. Wengi wao wameweza kufanya wenyewe, wala hawakuhitaji msaada wowote wa magari. Nashukuru sana, alhamdulillah. Allah tuwafikishe, ikubali umra yetu, na akubalie mahujaji wetu wote na wape wepesi katika.
Bado Istiqama Mothercare huhakikisha mahujaji wanapata chakula katika mtindo wa buffet. Mtindo huu humrahisishia hujaji kusema na kuchagua chakula gani anakihitaji na chingine hakihitaji. Aidha, huturahisishia Istiqama Mothercare katika kupunguza israfu, kwani ukigawa chakula katika mtindo wa parcels, hujaji anaweza akala robo na akarudisha kile kilichobaki ambacho hujaji mwenziwe ataona usumbufu mkubwa kukitumia chakula kilichoachwa. Hujaji wakati wa kugawa chakula cha buffet anaweza akaja hata mara tatu. Kwa hivyo mara ya kwanza atatia chakula kidogo, akihisi bado atatia tena, akihisi bado atatia tena, na kuendelea zaidi ya mara tatu na mbele zaidi. Istiqama Mothercare huhakikisha kila chakula chake kina salad, kwa sababu salad ndiyo katika chakula muhimu kabisa katika maisha ya binadamu.
Vile vile tunapokuwepo katika mji wa Maka, kama tulivyofanya katika mji wa Madina, tunakuwa tuna ziara za maeneo ya kihistoria, na katika mji wa Maka ziara zetu zaidi tunakuwa tunatembelea katika eneo la Jabal Nur, eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa wahi wa mwanzo katika eneo hilo akiwa katika pango la Hira. Na eneo hili tunakuwa tunalitembelea na tunawapeleka mahujaji ili kuonyesha, ili kuweza kutambua historia ya Uislamu wapi umetokea. Na eneo hili kama ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipoteremshiwa wahi wa mwanzo kabisa, ambapo alimjia Jibril alayhi salam na akamwambia iqra, akamwambia mara tatu kwamba soma, na mara zote tatu hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamjibu anamwambia mimi si mwenye kusoma na mimi sijui kusoma. Mpaka mara ya tatu Jibril alayhi salam akambana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika maelezo katika vitabu vya sira, na hapo ndipo alipomwambia kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalam. Kwa hiyo aya tano hizi za mwanzo ndipo ziliposhuka katika eneo hilo la Jabal Nur kwenye pango la Hira. Tunawapeleka mahujaji vile vile kwenda kuwaonyesha eneo hilo la kihistoria ili kuweza kukumbuka lile tukio ambalo kwamba limetokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapewa wahi.
Sauti yangu kubwa. Aya, mahujaji, salamu alaikum warahmatullah. Kwa muktasari sana, Kama tulivyokuelezeeni katika semina, katika maeneo tutakayoyazuru ni maeneo kuliko na mlima Jabal Thawr. Jabal Thawr kama tulivyoelezana kwamba jabali maana yake ni mlima. Kwa hivyo hili ni jabali, lote hili ni jabali. Juu yake kuna pango. Kwenye hilo pango ndilo pango ambalo alijificha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wakati ambapo maudhi ya Makoreshi yalishazidi na Mola wake akampa idhini ya kuhama sasa kuelekea katika mji wa Madina. Ni baada ya kuwa Makoreshi walishapanga wamuue Mtume sallallahu alayhi wasallama kama walivyokusanyika katika nyumba ya mikutano inayojulikana kwa Darun Nadwa. Na nyumba hiyo ya mikutano zikatoka rai mbalimbali za kwamba wamfunge Muhammad sallallahu alayhi wasallam asiweze kwenda popote, au wamtoe katika mji wa Maka kabisa, wamuhamishe au wamuue. Na ndio, lakini kila rai iliyokuwa inatoka, yule shekhe yule ambaye kwamba alikuwa anajulikana kwa Sheikh Najd, mzee alionekana kwamba ni mzee mwenye busara, walipoamua kwamba wamfunge, akamwambia hiyo sio rai kabisa, akaipinga. Na kwa kuwa wanamuona ni mzee mwenye hikma, wakaikubali. Walipotoa rai ya kwamba wamtoe katika mji wa Maka, wakasema hapana, hiyo sio rai, mkimwachia hivyo atakwenda huko, ataungana na watu wa huko atakakokwenda, alafu atakuja kukupigeni vita. Ikatoka rai nyingine kwamba basi tuchukue katika kila kabila tuchukue mtu mmoja, kijana shababi, tumpe upanga ulio mkali, ili atakapotoka Muhammad wote wampige kwa pamoja, na kwa maana hiyo Banu Hashim hawatoweza kupigana na makabila yote ya Maka. Yule shekhe wa Najdi akasema hadha huwa rai, hii ndio rai. Hichi amekieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aliposema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka pale walipopanga Makureshi njama za kwamba wakudhibiti au wakutoe katika mji wa Maka au wakuue, wakawa wanapanga njama hizo na vitimbi hivyo. Kumbe Allah anazifahamu njama zake na yeye ndiyo mbora wa kuwalipa njama zao hizi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kupata idhini hiyo akapanga utaratibu wa kuhama na akamwacha Ali bin Abi Talib pale kwa ajili ya kurejesha amana za watu, kukaa pale nyumbani. Ndio kama tulivyoelezewa katika semina kwamba mahala pa kwanza walipokwenda Makureish na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa sahibu yake Abubakari alikuwa tayari, alikuwa na hamu Abubakari ya kuhama kabla ya hapo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia subiri, huenda Allah atakupa sahibu wa kuhama naye, wa kuhama pamoja naye. Kwa hivyo ilipofika siku ile Abubakari akapewa habari na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tayari tumeruhusiwa. Na kabla ya hapo Abubakari tayari alikuwa ameshatayarisha usafiri, wanyama wawili aliwanunua kwa ajili ya usafiri wake yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa tayari ameshamtafuta mtu mtaalamu wa njia za kuwafikisha Madina, na tayari alishapanga utaratibu wa kupata chakula kule katika jabali, akiwa mtoto wake Asma binti Abi Bakri ni mtu wa kumpelekea chakula. Mchungaji wake wa wanyama Abdullahi bin Fuhaira ndiye ambaye alikuwa anakwenda na wanyama kwa ajili ya kuwakamulia maziwa.